Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes. Leo nataka nikufundishe kibiblia ili uweze kutoka kwenye giza ili uingie kwenye ukombozi wa kweli na maisha yako yazidi kuwa salama. Sasa swali leo la kujiuliza ni kwamba je, mashetani hutoka wapi? Mashetani hutoka wapi? Wanadamu wengi hapa duniani leo wameathirika sana na mashetani. Na asilimia kubwa unakuta hujui, lakini maisha yako yanaanza kuharibiwa na ni vitu vya sirini ambavyo hujui, huoni kwa macho, lakini vinaendelea kwenye maisha yako. Watu wengi duniani leo mambo hayaeleweki kwa sababu ya mashetani ya siri. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba Biblia imeweka wazi kuhusu uwepo wao. Injili ya Yesu Kristo imeweka wazi kuhusu mambo hayo, ambapo tumemwona Yesu akiponya watu mbalimbali kutoka kwenye mashambulio ya magonjwa na yanayosababishwa na mapepo, ukisoma Luka 13:16. Lakini pia tunaona kwamba kuna maelezo mahususi kwenye kitabu cha Mathayo 25:41. Sasa hapa tunataka tujue kama Wakristo, lazima tujue tumepewa nguvu na mamlaka dhidi ya roho chafu. Ndio maana pia tukisoma kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 20, maandiko anasema vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, hata kuangusha ngome, kuangusha jeshi la pepo wabaya, kuangusha watu wa mamlaka ya giza, wakuu wa giza. Kwa hao wote ni watu wasioonekana kwenye ulimwengu wa roho, lakini wana influence kimwili na kuharibu. Sasa nataka nikufundishe asili kuu 4 za mapepo ambazo lazima uzijue na ili uwe salama. Kwanza, mashetani ni roho za marehemu wanaume na wanawake waovu. Hicho kitu lazima tujue kwamba inawezekana walikuwepo wanaume waovu au wanawake waovu. Kwa hiyo wanapokufa zile roho zinaibuka, zinaanza kuja kuleta hukumu. Ukisoma kitabu cha Waebrania 9:27 inasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Lakini pia cha pili, lazima tujue mashetani roho zisizo na mwili za jamii ya kabla ya Adam, kwamba hizi roho zilikuwepo kabla ya ujio wa Adam, zilikuwepo. Lakini pia baada ya uasi wa Adam hizi roho pia zilikuwepo. Ndio maana tukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 2:4 inahalalisha kwa kusema yafuatavyo. Inasema hivi: hivi ndivyo vizazi vya mbingu na dunia vilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipozifanya mbingu na dunia. Kwa lazima tujue kwamba kabla ya Adam walikuwepo wanadamu wengine, kiliwepo kizazi kingine. Kizazi kile kilikuwa ni kizazi si cha Mungu, japo kilitengenezwa na Mungu. Lakini baadaye, baada ya Adam kuumbwa, aliletwa kizazi cha Adam. Lakini tatu, lazima tujue pepo ni malaika walioanguka kutoka mbinguni pamoja na shetani. Mapepo yanakuwa ni malaika walioanguka kutoka mbinguni. Kwa hiyo na wale watu wote wanaoasi wanageuka kuwa ni roho chafu, mapepo wanaokuwa wanalenga kuharibu maisha ya watu. Kusoma Ufunuo ile sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 6, tunaona neno la Mungu linasema hivi kwamba na mkia wake wakokota theluthi moja ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi ili kummeza mtoto wake mara tu alipozaliwa. Unaona? Kwa hiyo hizi zote zilikuwa ni jeshi za mapepo ambazo zililenga kuja kuharibu Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini nne ni mashetani, ni roho zisizo na mwili za majitu ya wanefili walioangamia wakati wa gharika kuu. Kwa zile roho zilianguka zilikuwa ni majitu ya wanefili. Kumbuka walikuwepo wanefili kabla ya Adam kuwepo. Kwa ni watu ambao walikuwepo. Sasa wale wanefili, ina maana baada ya kuangamizwa na gharika kuu lile la Nuhu, ina maana zile roho chafu zikaibuka zikaanza kufanya uasi. Ndio maana tukisoma kwenye kitabu cha Henoki, kitabu ambacho kilipotea, kinasema hivi kwamba ukisoma kitabu cha Henoki 15:8 mpaka 12, kinasema hivi kwamba na sasa wale majitu waliozaliwa na roho au malaika na mwili wataitwa pepo wabaya duniani na makao yao yatakuwa juu ya nchi. Kwa pepo wachafu wametoka pia kwenye miili yao ya hao wanefili ambao ni watu waliozaliwa mwanzo Kabla ya Adam ambao wao waliangamizwa. Walipoangamizwa zile roho zao zikaanza. Sasa nataka nikupe maono pia. Maoni yangu yanaweza yaseme hivi kwamba inategemea na mtazamo wako wa mwisho, lakini kitabu cha Danieli 9:22 tunaona pembe zilizooneshwa na mbawa, ambapo katika Mathayo 12:43 tunaona mapepo yakitembea, malaika wa Mungu tayari wana mwili na wanaweza kuonekana katika umbo lolote wanaotaka. Sasa lazima tujue kwamba mashetani sasa na yenyewe yapo yanazagaa duniani ili kuharibu, lakini pia Mwanzo 6 inazungumzia juu ya majitu ya Wanefili. Mungu alitaka kuharibu dunia kwa sababu ya uovu. Kwa hiyo ule uovu wa yale majitu baada ya kuangamia, ina maana wanaibuka kama roho chafu zinazokuja kuleta uchawi, ulozi, lakini pia kuleta giza kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunachotakiwa kujua ni lazima tusimame, tuweze kujivisha silaha zote za mwili kama kitabu cha Waefeso 6 ile 12, ili tuweze kuzipinga hila za shetani. Maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, hata kuangusha ngome. Lakini yote kwa yote, Yesu ndo tiketi hii pekee ambayo itaweza kuangusha ngome, maana yeye ndo ameshinda baada ya kuangamiza roho chafu zote kutoka kwenye mikono ya Adam baada ya dunia kutekwa na shetani. Leo nataka nikwambie, anza kukataa kila roho za mapepo, anza kukataa kila roho za majini, anza kukataa kila roho za mashetani, anza kukataa kila roho za vifungo na chochote kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka, roho yako isipokataa roho za giza, Roho wa Mungu hataweza kukaa ndani yako. Roho wa Mungu anakaa sehemu ambako hakuna uchafu, hakuna mapepo, hakuna mashetani, na ili atawale, ateke. Sasa unapoanza kumkaribisha Roho Mtakatifu kwenye maisha yako na kuziacha njia mbaya, basi Mungu atakusaidia na kukuokoa. Na kuombea kwa Mungu, Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.